الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله الذي جعل جنة فردوس لعباده المؤمنين نزلا، وجعل نار جهنم للكافرين دار البوار. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس العبد طاعة ربه، ولا خيرا لمن كان لله عاصيا. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Waislamu, kabla tuingie kwenye maudhui yetu hii ambayo ni mwendelezo wa hutuba iliyokuwepo kabla ya hutuba ya juzi, bayanun ma a'adda Allahu ta'ala lilmu'minina fil janna, mwendelezo wa hutuba ya kubainisha yale mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaahidi waumini siku ya Kiyama pale ndani ya janna. Hayo ndiyo ambayo kwamba bado leo tunakumbushana na kuonyeshana uzuri wa janna na namna Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyowaandalia mazuri waja wake waumini. Kabla kuendelea na hotuba hii, wale ambao kwamba wako safu za nyuma wanaegemea ukuta wainuke waje safu za mbele, wajaze safu za mbele kwanza, lianna khairu sufufi rijal, kwa sababu safu bora ya wanaume ni ile safu ya kwanza, kisha ya pili, kisha ya tatu na inayofuatia. Na maajabu yaliyopo, Muislamu anaingia mapema, anaingia msikitini wakati ufaao, lakini sikitiko kubwa anakosa fadhila za safu ya kwanza.
Safu ambayo Mtume anasema wala ustahamu alaihi, lau ingelikuwa hii safu inapigiwa kura, lastahamu alaihi, watu wangepigia kura, kila mmoja apate nafasi ya kwanza. Ili kuifikia nafasi hiyo lazima uchaguliwe kwa kura. Mtume anasema lau ingelikuwa anaziona fadhila zake na kuzifahamu, basi ingewekwa mkataba msikitini, watu wakifika mpaka kura zipite kwanza, ukishapata namba unaingia safu ya kwanza. Na lau tutasema leo inshallah taala tuko na bahasha hapa inshallah kama 20, hii safu itajaa watu 200, hii moja, kila mmoja akitarajia bahasha, na hata isiwe kitu cha maana, iwe ni 50 50 tu, utashangaa hii safu kumbe msikiti mzima wana safu moja wote, ili kila mmoja apate nini. Lakini fadhila alizozitangaza Mtume ya kwamba safu ya kwanza na ya pili ni bora mno, na lau ingelikuwa inapigiwa kura watu wangeshindana hapo. Watu hawana habari, wanakaa huko sijui wanapiga stori wakati hutuba inaendelea ama vipi? Hii ni msiba, wallahu musta'an. Kwa inshallah taala tusonge safu ya mbele, ikiwa mwendelezo wa hotuba yetu ni kuzungumzia na kubainisha yale mema na mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi waja wake siku ya Kiyama, ili Waislamu wakumbuke, wafahamu ya kwamba ile juhudi ya taa na ibada mbalimbali wanaozifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kushukuru. Allah ana sifa Ghafuru Shakur, ni msamahafu tena mwenye kushukuru. Allah anawasamehe waja wake kwa tauba na misamaha anaotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shakuran, kisha anashukuru mno kwa yale machache ambayo sisi tunayafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo uchaji Mungu wako unaotekeleza kwa Mola wako mlezi, sadaka yako ndogo unayotoa, swala yako unayoswali, shakurun, Allah ana shukurani mno, wala asemi kwani huyu anaswali fardhi peke yake ataongeze sunna. Ghafurun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, kisha shakurun, na ni mwenye kushukuru fadhila za waja wake, ibada za waja wake wanaozifanya hata kama ni chache, Allah ana shukurani. Kwa shukurani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuwawekea mazuri ambayo Mtume anasema ma la ainu ra'at, hakuna jicho lishawahi kuona mazuri hayo, wala udhunu sami'at, wala hakuna sikizi lishawahi kusikia mazuri hayo, wala khatara ala qalbi basharin, wala hakuna moyo wote wa mwanadamu ushawahi kufikiria uzuri wa janna. Hata ukafikiria kiasi gani ya kwamba labda nyumba ya peponi itakuwa namna hii, ama mito ya peponi iko namna hii, ama wale hurul ain wanakaa namna hii, hautoweza kufikia kuyafikiria hayo, kwa sababu mioyo yetu haiwezi kuyafikia hayo kwa sasa. Ndiyo Mtume akasema, lau mwanamke huyu anaitwa Marudhia, ambaye ni mwanamke wa peponi, ni hurul ain, lau atachungulia, lau Mwenyezi Mungu atamuidhinisha achungulie tu kwenye milango ya mbingu, la saiqu, watu wote wangelizimia duniani. Sasa ikiwa huyu mwanamke wa janna kumtazama kutuliko tunazimia, inakuwaje hali yake? Inakuwaje? Kwa hiyo mazuri haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea hayapatikani bure. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia ndani ya Qur'an, Suratu Sajada, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Mwenyezi Mungu anasema haijui nafsi ya mtu yoyote, haifahamu nafsi ya mtu yeyote, wala hakuna aliyetambua yale yaliyofichika paziani mwa macho, ambapo yako ndani ya janna. Allah Subhanahu wa Ta'ala Kwa ile bidii ya uchamungu watu ambao kwamba wameishi nayo duniani. Unakaa mwaka mzima Muislamu haupati qiyamu layl, acha mwezi, mwaka mzima, mwaka mzima Muislamu anapumua, ako na afya tele, kisha anasema mwaka huu wote sijawahi kuingia hospitali, mimi sijagonjeka, na mwaka huo wote hajawahi kusimama qiyamu layl hata siku moja. Muislamu huyu wa zama hizi leo, kutoka tarehe ya kwanza ya mwaka hadi tarehe ya kufunga mwaka hajawahi kuipatapo funga sunna hata mara moja, wala hajali. Akiasikia ni sunna hiyo, ni sunna kuitafuta akhira, lakini akishasikia proposal pale kazini alipo ya kwamba tunatafuta mtu mwenye degree fulani, kila mmoja anaambiwa kuisomea hiyo ili apate ile nafasi. Tayari kibarua anacho, mshahara anao, lakini ile tangazo tuna management ya kwamba sasa tunataka mfanyikazi wetu atakayefikia viwango fulani anapata cheo fulani, na pia lukma taishi itaongezeka. Wallahi, pamoja na mvi zetu tunaenda kusoma kutafuta cheo hicho, lakini hatujakuwa tayari kutafuta cheo cha kuingia janna. Ibrahim alayhi salatu wassalam akisimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ile siku nilipopaishwa kwenda mbinguni kuibeba ibada ya sala, alikutana Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kisha Ibrahim akamwambia, iqra minni ummataka salam, ebu wafikishie umma wako salamu zangu bwana. Kisha ukishawafikishia habari zangu waambie, innal jannata qi'anun, waambie kwamba ardhi ya janna iko empty, haina kitu. Wafahamisha kwamba janna ni ardhi safi, haina majengo, haina visima vya maji safi, wala haina mti aina yoyote. Wa anna ghirasuha, kisha wafahamisha kwamba makulima yake, mimea yake, mazuri yake ambayo kwamba yanapatikana huko, qaulu la haula wala quwwata illa billah, ni wao kufanya wingi wa kusema la haula wala quwwata illa billah. Leo Waislamu, neno hili lipo kwenye maisha yetu. Je, tuamka nalo, tushinda nalo? La haula wala quwwata illa billah. Mwenye kutamka neno hili Mwenyezi Mungu Subhana anampandia mti mmoja peponi, sio mbasharina, miti ya matunda, bustani za mimea ya matunda. Watukufu Islam, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Mwenyezi Mungu anasema hakuna yeyote katika watu, katika majini wanaofahamu, walioona, waliosikia yale yaliyofichika huko peponi kwenye pazia macho yao, jazaan bima kanu ya'malun, lakini malipo yaliyoko siku ya Kiyama ni kwa juhudi ya matendo anayotenda. Waislamu, alikuja sahaba Mtume Uqba bin Amir radhiyallahu anhu, qal, kisha akasema Uqba kumwambia Mtume, ya Rasulullah, man najat, ewe Mtume wa Allah, mafanikio ni yapi? Yale majambo ambayo yataleta manufaa siku ya Kiyama ni yapi? Sahaba anamuuliza Mtume amali ambazo atazitekeleza ili aweze kuipata nyumba ya milele ambayo kwamba ni pepo. Leo sisi kuuliza hatuulizi, na zikitangazwa, bana, msikiti huu matatizo kila siku hayaishi. Wewe mbona hauishi matatizo? Ikiwa nyumba ya Allah unataka ishi matatizo, wewe mwenyewe kaa, mbona matatizo yako ya kibinafsi hayaishi? Sasa masahaba wa Mtume kanu ahrasu nnas, walikuwa ni watu wenye pupa Ikiwemo Uqba bin Amir anamwambia Mtume na kumuuliza, man najatu ya Rasulullah, mafanikio yako upande gani ewe Mtume wa Allah? Qal, Mtume akasema kumwambia Uqba bin Amir mambo matatu ambayo mambo hayo matatu min najati lmuslim, ni katika mafanikio ya Muislamu ya kila leo siku ya Kiyama. Kamwambia jambo la kwanza, amsik lisanak, ili upate kufaulu, ili upate kufaulu, udhibiti ulimi wako, ukontrol vyema ulimi wako, utumie barabara ulimi wako. Leo sisi ndimi zetu tunatumia vipi ili tupate kufaulu? Na ile Uqba bin Amir apate kufaulu, anaelezwa na Mtume, amsik alaika lisanaka, ushikilizie vyema ulimi wako. Na hapo ndio ambapo kwamba wengi tumekwenda kupoteza mwelekeo. Jambo la pili, anaambiwa na Mtume, waliyasaka baituka, waliyasaka baituka, na nyumba yako ikupatie furaha, iwe pana kwako, isikubane. Pale unapoishi pawe na furaha, ikutoshe nyumba yako, iwe ndio maskani yako na pahali unapotuliza roho yako. Leo Muislamu anasema mimi ninatafashi nikiwa nyumbani bana, acha nishuke ufuoni nikapiga roho pasi. Anapiga pasi gani? Kuangalia uchi. Lakini Mtume anamwambia sahaba wake, waliyasaka baituka, nyumba yako ikutoshe. Maana yake pale nyumbani pawe na amani, na walioolewa wajaze amani ndani ya nyumba zao, ili bwana zao daima watamani kuwa nyumbani mwao. Leo tuko wengi, ikifika wakati wa nyumbani roho inapasuka tena kwa mtu aliyemtolea mahari mwenyewe na kukodisha magari mbalimbali. Jamani, nataka gari tatu ndio zitatosha watu wangu wa harusi, alafu anakuogopesha kufika nyumbani. Ukiangalia tu barabara nyumbani ndio hii, roho inapiga kweli kweli, sijui kuna malakul mauti huko, hatari. Ndiyo Mtume akasema thalathatun la yastajibu lahum, la yustajabu lahum ad-du'a, watu aina tatu, watu sampuli tatu, Mwenyezi Mungu haitikii dua zao. Mtu wa kwanza, Mtume akasema rajulun, mwanamume ambaye kanat tahtahu imraa, chini yake alikuwa na mwanamke, alikuwa na mwanamke aliyemuoa kwa mahari aliyopeana, sayyiatul khuluq, lakini mwanamke mkorofi, mwanamke mchepuko, mwanamke mbadhirifu. Falam yutalliqaha, alafu wewe ukaona nimezaa naye huyu, tumetoka mbali huyu, usimwache. Mtume anasema jamaa, sampuli hili halina dua inayotikiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Utaponaje? Yaani ule upuzi wake anaokufanyia na wewe ukaridhia, nimezaa naye, kwani mmezaa ndovu? Mtume anasema falam yutalliqaha, kisha huyu bwana asije kumwacha mwanamke huyu, akaendelea kuishi naye pamoja na ukorofi wake, pamoja na upuzi wake. Huyu sampuli hii haitikiwi dua na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithu sahih. Watukufu Islam, habari ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuyafikia mafanikio. Uqba bin Amir anaambiwa na Mtume, waliyasaka baituka, na nyumba yako ikutoshe, pawe na furaha ndani ya nyumba yako, kwa sababu Mafundisho ya Mtume yako wazi. Mtume anasema sharru nisaikum, wanawake waovu katika wanawake wenu wenye Waislamu, wanawake wakorofi katika wanawake zenu wenye Waislamu, almutabarrijat, ni wale wanawake wanaopenda upambe, wanawake ambao masaa 24 yeye na uso wake, yeye na kucha zake, yeye na kope zake na nyusi zake, hana wakati wa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Umeamka alfajiri, badala ya kuambia mume wangu nenda ukaoge, utawadhe hapa nyumbani, kisha uelekee msikitini. Saa 10 usiku tukunywa chai na nini? Takunywa na mawe, takunywa chai na mawe. Saa 10 usiku anataka kujua chai itanywewa na nini. Sio kwamba nenda msikitini, yeye hilo hana. Wanawake wa mipasho, ukiviona vinaelea jua vimeungwa, yani anakusuta. Hao Mtume anasema sharru nisaikum, wanawake wenu waovu. Hizi ni alama Mtume anazisema, mkishawaona hawa fahamuni kwamba hawa ni waovu. Ni kina nani? Almutabarrijat, wanaopenda upambe. Hatusemi wanawake wa Kiislamu wawe wachafu, lakini waache upambe. Wakati wa ibada ya sala kashachafua uso, huku ana rangi ya bluu, huku ana rangi ya manjano, huku ana rangi sijui ya nini. Sasa huyu atakaa saa ngapi mshenzi huyu? Saa ngapi achukua udhu aondoe kope zake zibadilika? Saa ngapi? Na anajitayarisha saa 9, kashamwita bodaboda wake aje kupeleka Shelby akaangalia bahari, na anatoka huko saa 2 za usiku. Ukipita saa 2 usiku huko unawapata mijimama imekaa, bwana zao wako wapi? Wanamwekea nani mapambo hayo? Kisha na sisi tumekosoa wake, tunaenda kutafuta huko baharini. Hatari, hatari shekhe. Kwa watukufu Islam, anaelezwa Uqba bin Amir, ili upate kufaulu, kwanza nyumba yako ikutoshe. Iwe ukishakaa unatamani nyumbani mwako kwa sababu yale mazuri yaliyoko ndani. Isiwe nyumba ni ya kwako, ina nafasi lakini imekukaba kwa sababu ya pressure na depression ziko hapo. Moyo wenye furaha unaepukana na magonjwa. Akisema Ibn Qayyim al-Jawzi, ili tuepukane na magonjwa mengi, nyoyo zetu ziache kupapatika kwa majanga. Jambo la tatu, Mtume akamwambia sahaba wake, wabki ala khati'atika, na ili upate kufaulu tokwa na machozi kwa sababu ya makosa yako na madhambi yako. Ili upate kufaulu, madhambi yako yasikuchekeshe na kupa furaha, madhambi uliyokuwa nayo yakutoe machozi. Leo ndugu zangu Waislamu, kila mmoja kuna black book, kitabu cheusi cha nini? Ana programu ameweka, anataka yeye kuzina kabila zote za Kenya, kabila zote za Kenya alale nazo. Kenya bana, kuna kabila ngapi huko maskani? Kuna kabila ngapi Kenya? 46, 47 bana, 46 maliza hapa. Sasa wanafurahia kwamba sasa yeye zile kabila zote ziliko ndani ya Kenya anataka kuzimaliza, sio kwa kuoa. Na kama ni kuoa mwisho ni 4. Sasa ukiwa msakara, unajua msakara, mtu ambaye haelewi, unaoa Mdigo kwa sababu ni Mdigo, mke wa kwanza, mke wa pili Mdigo, mke wa tatu Mdigo, mke wa kwani umechanganyikiwa? Badilisha, tusiwe namna hiyo.
Isipokuwa wale wanaojipiga vifua na kujitangaza kwenye machafu. Bana, mida yangu nilikuwa nikipiga hizi bagi tatu, yaani bagi tatu ni mugoka pakiti tatu. Wakati alipokuwa kijana alikuwa akitafuna bagi tatu, kisha ya tatu ndio inaanza kumshika, lakini ya kwanza hakuna kitu. Amekuwa chronic. Eti hao ni mabishano na story, anazungumza kujisifia. Kwani unaonaje? Wanavuta bangi hao? Ah, zama zetu bwana. Navuta mbili mbili, moja huku moja kwenye nini, nimeweka juu ya sikio. Hapo ndio asharudi msikitini eti anaswali, lakini story ni hizi. Nashangaa na vijana wa leo mimi. Hao ndio wazee wetu, nashangaa hata nashangaa na vijana wa leo. Wana nini? Ah. Hapo anakusifia zinaa kwamba yeye ilikuwa hapishi wala hapishwi. Yuapisha gari kisha kupita mgongo afe. Watukufu Islam, sahaba na bwana Mtume ili ufaulu, wabki ala khati'atika, madhambi yako daima ya kutoa machozi ukiyakumbuka. Akasema Sufyanu Thauri rahimahullah, hadha zamanu sukut, hizi zama tuliokuwa nazo ni zama za kukaa kimya, tuzuie ndimi zetu. Waluzumi albuyut, na ni nyakati za watu kubaki majumbani mwao, wasitangetange na dunia. Ushatoka kazi yako, ushatoka biasharani kwako, ingia nyumbani kwako, pumzika. Time ya sala toka na msikitini, rudi nyumbani kwako, kama alivyoambia Mtume sahaba wake Ukba bin Amir. Waridha bilqut, na watu kuridhika na posho lao la siku moja, kuridhika kwa kichache tunachopata kwa siku, ila antamut, mpaka nyakati za kifo zikufikie. Tuache kupatika na dunia ili tupate kufaulu, turidhike kwa kichache ambacho Allah ametupa. Bwana, maisha magumu, nafanyaje bwana? Kwa hiyo atafute uchumi wa majini, atafute biashara za kishirikina na aina mbalimbali ya makazi ya kishirikina ambao watu wanafanya. Anatafuta kazi, anakwenda kwa washirikina, bana mfanyie mpango bana, mambo magumu huko, atengenezewa apate kazi. Akishaipata kazi arudi tena, bwana mfungie kazi bwana, si vizuri huko, huko si uzuri bwana, ifunge kazi, afungiwe kazi, asitafute. Lakini wacha Mungu alitangulia, anasema waridha bilqut, Waislamu waridhike kwa posho la siku yao moja, ila antamut, mpaka kifo kifike. Sasa sisi hebu tuangalie maisha majumbani mwetu. Sisi wenyewe tumeridhika na chakula cha siku moja, na tuliooa wameridhika kwa posho la siku moja. Kwanza yanaona kule tu kwamba leo tumeshindwa, hatukupata kitu, Allah leo hajatupatia kitu, iliwaona kule kuongeza kwako mke ndio sababu ya kukosa. Imani potofu hiyo. Pale ulipokuwa kwenu hujaolewa, mkishinda na njaa nilikuwa nasababisha mimi. Haya ni matatizo tuko nayo leo. Muislamu anao bibi wa pili hajulikani na mtu mwingine, yeye tu. Hatari hivi. Kuna bibi wa mtume alikuwa hajulikani na mtu mwingine? Yupo? Basi tufahamu ya kwamba hakuwa na sahaba yeyote alikuwa na mke mmoja. Sasa kama tunaiga waja wema, kwani watu waambizana hayo tu, tuambizana haya. Watukufu Islam, mazuri aliyotuandalia Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yakulu ahlul jannati fiha, watu wa peponi watakula ndani ya pepo washibe, watakula vyakula mbalimbali ndani ya janna, wayashrabun, na watakunywa vinywaji mbalimbali, wala yataghawatun, wala hawatoenda haja kubwa. Hakuna cha haja kubwa huko, hakuna. Leo unaweza inuka katikati ya chakula, wala, lakini umeridhika. Ili Uko nalo sema lina nini? Kwa hiyo hapa duniani unaweza inuka katikati ya chakula unakimbia msalani kwanza ukapunguza ndio uje ujaze tena, lakini na janna Mtume anasema yakuluna wa yashrabun wala yataghawatun, watu wa peponi watakula vyakula vya ladha tele na watakunywa vinywaji mbalimbali, wala hakuna habari ya kwenda choo, wala yamtakhitun, wala hakuna kutema makohozi kamwe. Mahesabu ya makohozi kule hakuna. Wala yabulun, wala hawakojoi. Walakin, lakini Mtume anasema taamuhum dhalik, chakula chao hicho watakachokula watu wa peponi, jushaun, kinatoka kwa majasho. Ukiswet tumbo empty, unaweka chengine, ili ufahamu ya kwamba kutoa jasho ni afya. Watu wa peponi wanatoa jasho kutoa gasia za mwili. Tunasema kasharhi miski, harufu ya jasho lao ni kama mfano wa perfume ya miski. Watukufu Islam, nikimalizia hadithi ya mwisho juu ya maudhui hii na kutokamana na wakati ambao kwamba umetuacha, anasema Mtume sallam, idha dakhala ahlu jannati aljanna, pindi watakapoingia watu wa peponi, tushaingia wote, yunadi munadin, atanadi mwenye kunadi, inna lakum an tahyu fala tamutu abada, enyi watu wa peponi, kuanzia leo nyie mtaishi kabisa kabisa, hakuna kufa milele. Hili ni tangazo la kwanza, yaani hayo mazuri unayoyaona ni ya milele, hayakatiki abada. Leo tunaishi duniani, lakini kila mmoja yuko baina al-khawf na maut. Kila mmoja anatembea, lakini sometime unakaa, itakuwaje siku hiyo malakul maut ndio kashatokeleza sasa. Hebu jiulize ile wakati sasa ndio malakul maut leo ni siku yake aje kwako ama kwangu, inakuwaje? Ramadhani iliyotangulia hii, siku ya Jumatano kabla ya Ramadhani, ikiwa tumeingia Ramadhani siku ya Alhamis, tukiwa katika sehemu ya Baroda, mimi na mzee wangu pamoja na ndugu yangu Abu Shuaib Uhuru hapa, tukasimama Baroda tukiwa tumetembea na mguu kutoka feri mpaka tumefika Baroda. Nikamuuliza brother, kwani mzee leo anatupigisha raundi mji mzima huu? Angetuambia tukapanda gari basi, nachoka hiyo. Ndugu yangu ananiambia labda ana jambo, kaambia mwache tu afanye mazoezi. Tukamsubiri, alipofika nikamuuliza mzee, hii barabara kwenda nyumbani kwetu huko ya rais ni gani? Kisha kanitazama, kwani haujui nyumbani wewe? Kaambia nakujua naenda kila siku, lakini barabara karibu ni ipi? Swali gumu. Hiyo barabara aliyoitaja ndio barabara tulimpelekea siku ya pili yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hiyo Mtume anawaambia masahaba na umma mzima ya kwamba watakapoingia watu wa janna, atanadi mwenye kunadi atasema, inna lakum, hakika nyie watu wa peponi, an tahyu fala tamutu abada, mutabakia hai hapa ndani ya pepo wala hakuna kufa milele. Sote sisi hapa tutaondoka, sote tena tutaondoka wala bila hatukujua, lakini waja wema wanazo alama za kuondokea duniani, na ndiposa utoa wasia kwa jamaa zao na familia zao.
Nikampigia simu nikamwambia njoo New York, akaja. Mwezi mmoja Shaabani nyuma kenda mzee kuniacha. Nikamwambia ndugu yangu, mimi niko huku lakini roho yangu inatamani kumwona babangu kila wakati, nifanyeje? Kila wakati natamani nimuone tu. Na hii jambo imenitokelezea sasa hivi imenisumbua mno. Nikamwambia tuifungua madarasa ile ipatikane kila siku Muzdalifa, nimuone mzee wangu. Tukaianzisha madarasa Muzdalifa tena upya, kusudio nimuone mzee wangu kila wakati. Kwa watukufu wa Islam, waja waliomkubali Allah subhanahu wa ta'ala wanazo bishara min indillah, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume akasema, wa inna lakum an tasihu fala tasqamu abada, na ndani ya pepo hii yenye watu wa peponi hapo mna afya milele, wala hamtagonjeka milele. Hakuna maradhi hapo, hakuna mafua wala naumwa na kichwa wala tumbo wala jamani paralyze huko wala mwingine kapagawa huko. Huko peponi hakuna jamani, salama huko. Tunataka amani, tunataka afya, afya iliyokamilika ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni tangazo linatangazwa siku hiyo ya kwamba sasa habari ya magonjwa, habari ya mchafuko wa hewa huku peponi hakuna. Wa inna lakum an tashibu fala tahramu abada, na huku peponi jamani, nyinyi mtabakia vijana wala hamzeeki milele. Uzee unaondoka ndani ya janna, watu wanabakia vijana kweli kweli, hakuna tena sijui masala kiungo akifanya kazi wapi wapi, wala sijui unaenukia hapa unaanza kuenuka kama mfano wa treni, unaanzia hapo pole pole kusimama vizuri kwa kule mwisho. Hakuna huko, vijana imara. Wa inna lakum an tan'amu fala tabasu abada, na ndani ya pepo hili tangazo la mwisho Mtume anasema atanadi huyo mwenye kunadi ya kwamba hapa ni neema kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hakuna kufilisika, hakuna kuishiwa, hakuna ukame, hakuna balaa yoyote. Kuleni bwana. Sasa hizo ni sifa za wapi? Za peponi, watukufu Islam. Leo tunataka kuileta pepo duniani, haiwezekani. Kuna siku za kushinda njaa, kuna siku za shibe, kuna siku za magonjwa, kuna siku za afya, kuna siku kwa kijana na kuna siku utazeeka haujiwezi tena. Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tuitafuteni janna ambayo kwamba maandalizi yake ni makubwa mno. Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia waja wake waumini. Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia waja wake waumini akisema Allah, ya ibadi la khawfun alaykum, enyi waja wangu hapa peponi sasa hakuna tena hofu. Hofu ya njaa hakuna, hofu ya maradhi hakuna, hofu ya chakula hakuna, hofu ya uchumi kupanda hakuna. La khawfun alaykum wala antum tahzanun, wala huzuni hapa za kufiliwa majanga hapa Saudi hakuna. Lakini kwa kina nani? Alladhina amanu biayatina, kwa watu wetu ambao kwamba waliamini aya zetu duniani, wakanu muslimin, kisha wakawa Waislamu wa kweli. Na ndio hapa kila siku tunaambizana watu waepuke ushirikina jamani, kwa kila aina ya mbinu ya kuepuka ushirikina. Tuacheni ibada za majini, tuacheni ibada za makaburi, tumwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Allah atawaambia watu hawa wa peponi, udkhulul janna, ingieni peponi. Antum, nyinyi wanaume nyote ingieni, wa azwajukum, na bibi zenu waingie na nyinyi pia, tuhbarun, tasurruna, hali ya kwamba furaha. Sasa sisi waumini ikiwa tunaishi na wanawake waovu, hiyo ni hatari, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anataka tuingie sisi pamoja na bibi zetu ndani ya janna tusherekea.
Umeswali asri, wala sikwambie kwani mpaka uniulize ulize. Niulize nani? Hata ikiwezekana na kuwekea kitabu hasa ukiswali na kuandikia wewe umeswali, ili watu waende peponi kwa pamoja. Ikiwa kweli tunapendana, tupendane katika hilo. Ibadallah, wallahu almuin walmusaddiq.